Sikiliza, tuko serious sana na wala hakuwa anamaanisha hilo ambalo wewe umeona kama ni kubeza kalenda, hapana. Asante lakini kwa kutufuatilia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube, Mohamed Chilo, hujasema uko wapi, ningefurahi sana ungesema uko wapi, na unao nafasi pia kutuambia ulipo hapo. Na ukatoa hata kama mwaliko bana. Kwa hiyo yote yanaendelea hapo bana, hebu piteni sehemu fulani hivi. Sisi kwa kweli hatuna hiana, sisi tunafika tu chap kwa ajili ya kupata ubwabwa.
Tuje. Hatuna hiana.
Muda wa wino mzito wa gazeti alichokiandika.
Ndio.
Ameandika mengi kweli kweli, nimeona ikiwa leo ni Idi.
Aha.
Nimeona kwenye Nipashe wanasema Chadema yaitisha maandamano tena, yawakaribisha CCM kushiriki. Ni baada ya polisi kukiri, sawa jisema kukiri nini, wameweka tu kukiri dash dash Heche alia na kubeti, Wasira Lissu warushia na vijembe. Jua mikutano ilikuwa ikifanyika hii ya pamoja, wakati Wasira anapiga huku Chadema pia walikuwa wanapiga kule kanda ya Nyasa kule.
Sasa
Kwa ilikuwa ni kama walikuwa na kuna muda ilikuwa inabidi ukae umsikilize mwenzako. Unatumiwa na clip.
nadhani ni wakati huku mimi
Na nzuri ile mikutano inakuwa ipo live kwenye mikutano mitandao. Kwa hiyo tutumia link bwana, mheshimiwa sikiliza hiyo kwanza.
kama na
Sikiliza wenzetu.
Mjibu hapa live, au sio?
Sikiliza wenzetu kwanza, usije ukakosa cha kusema hapa. Wasira anasema mimi niliwaambia tuzungumze. Tundu Lissu akasema tunawapotezea muda. Sasa mtu ana muda wake na hataki upotee, wewe unamlazimishaje kupoteza muda wake wa nini? Kwa hiyo sisi tunawaambia wakiwa na jambo linazungumzika na linawezekana, waje tuzungumze. Kwenye ile issue ya maridhiano. Chadema alisema hataki tena. Huyo hapa Wasira wakati anazungumza, kama kuna mtu ambaye hakumsikia.
Okay.
Jana nilimsikiliza kijana wangu mmoja anaitwa Zitto Kabwe. Alikuwa anaongea Lindi. Anasema mzee Wasira anajua historia. Kwa nini anabishana Chadema badala ya kuzungumza? Mimi niliwaambia tuzungumze. Tundu Lissu akasema watatupotezea muda. Sasa mtu ana muda wake na hataki upotee, wewe umlazimishe kupoteza muda wake wa nini? Kwa hiyo sisi tunawaambia wakiwa na jambo na linazungumzika na linawezekana, waje tuzungumze. Hawataki kuzungumza. Sasa wanasema hayo mabadiliko wanayoyataka wao, ambayo mimi siyajui na hawajapata kuyasema. Tena leo nataka niwaambie, mtu aambie nini hasa mnataka. Maana no reform, no reform. Reform nini? Tumesha reform. Watu waambie, wawaambie wa Tanzania kitu gani hasa? Hawasemi. Sasa na wanachama wao wameanza kuwageuka. Maana wanachama wao nao wanataka udiwani, hata kama sijui wataupata, lakini kuupata ni majaliwa. Lakini unawapa uhuru wa kugombea. Sheria ya uchaguzi inasema watu wajiandikishe. Wamejiandikisha, hawajajiandikisha?
Haya bwana Wasira. Wakati
Juzi bwana nilikuwa na kiongozi mmoja mkubwa sana. Unaona, tulikuwa tuna hafla fulani hivi. Sasa kwenye ile hafla kwanza tulianza kuzungumza naye tukiwa tumetulia hivi pembeni. Unajua zile stories za kuzunguka hivi mnaongea naye, kiongozi mzito tu. Kwa tumeongea, afu baadaye sasa ndo tukaenda kwenye hadhara ile ambayo alikuwa anaongea. Kwenye ile hadhara akawa anaongelea masuala fulani hivi. Unaona, akaongea ile masuala, alipomaliza akasema hivi, sasa ngoja nitie siasa kidogo.
Kwamba alikuwa anaongea
Ngoja tie siasa kidogo.
Unajua ile swali langu kuuliza naye kaanzisha siasa ni la msingi sana. Akasema hivi,
hapo ni kama anasema ngoja niwachanganye kidogo. Ngoja niwavuruge.
yani huyo kiongozi huyo alikuwa anaongea tu maswala. Hata maswala sasa nikiongea hata maswala anaongea mnaweza mkamshtukia, hiyo ndio tatizo langu. Yaani sitaki mumjue. Yeye alikuwa anaongea tu maswala fulani tu ya kijamii, jamani, maswala tu yani ambayo unaweza ukazungumza tukiwa hapa.
Ambayo inamgusa mwananchi moja kwa moja.
Lakini baada ya hapo make tulikuwa tuna rekodi, akasema sasa ngoja nitie siasa kidogo. Kuna watu wanataka kuharibu amani ya nchi. Unajua? Kwanza alianza kwanza ngoja nitie ya sasa.
Siasa.
Mwanzo alikuwa akiongea nini kwa kawaida?
Mwanzo alikuwa mambo ya kawaida, alikuwa mambo ya kuelimisha jinsi ambavyo watu waelimike, na masuala sasa.
Baadaye akatia siasa.
Yani wakati anasema hivi ngoja nitie na siasa kidogo, kwa mimi ni kiongozi, neno langu litafika. Haka piga sasa.
Akatia siasa.
Kwa sasa ukisikiza Anakwambia hivi, kwanza sijajua anataka reform gani. Bwana,
Wao wanasema zishafanyika.
wakati hayo yakijiri, Mwananchi anakuambia moto wawaka jimboni kwa Mpina.
Bwana, nimeiona ile.
Ushakupigiwa simu moto unawaka mahali?
Nimeiona ile bana.
Taarifa kubwa sana.
Exaudi, ushakuambia moto unawaka mahali?
Nini kimetokea? Nini kimetokea?
Yaani ni
Nini kwani kinamkuta Mpina?
Mpina. Sasa huyu Mpina
Mpina mara ya mwisho mimi kumuona ni kwenye ule mkutano Dodoma akiwa amekaa, wenzake wamesimama wanashangilia. Mara ya mwisho kukutana naye.
Unajua tarehe 27 mwezi wa 6 wabunge wote Tanzania ubunge wao unakoma. Sawa?
Ndio.
Sasa vurugu za uchaguzi mkuu 2005 zinazodaiwa kutokea katika wilaya ya Meatu mkoani Simiyu zimeibuliwa na mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina anayedaiwa kwamba jimboni kwake kuna makada wa CCM wanaendesha kampeni usiku badala ya mchana. Unajua CCM unajua hata
Makada wa chama chake chocho kampeni kwa ajili ya kumsaidia yeye ashinde.
Au wapinzani wake.
ashinde.
Wapinzani wake ndani ya CCM.
Hey.
Nasema kampeni ya wana CCM, maana hapo itakuwa ni wadau wake
Mtei, kuna wapinzani ndani ya chama. Kwani nafasi yako ya ubunge kuna nafasi yako ya ubunge kwani unaitaka peke yako?
ambao wanamtaka yeye aondoke.
Anasema hivi, wanajiita watiania, lakini CCM ina utaratibu rasmi wa kampeni. Wanafanya kampeni usiku. Mimi nikasema hizo kampeni za kutia nia wafanye mchana ili mpate fursa nzuri zaidi. Mimi nilishazoea mapambano. Na wiki mbili zimepita au wiki moja, niliona pia naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel na yeye
Analalamika
aliandika hadi Facebook yake akasema hivi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna watu juzi mmelima barua.
kwamba
Of course CCM pale jimboni kwake wamemlima barua eti kuna jambo limetokea. Unaona yeye binafsi Mollel na yeye niliona ana. Kwa hiyo kujaribu kuangalia kwa kweli upepo jinsi unavyoenda,
Watu wameanza kutengeneza mitandao mapema sana.
mimi niliwaambia watu CCM haijamaliza kazi. Yaani haijamaliza kazi na nini iliyofanya hizi reforms. Kuna reforms ndani ya chama ambazo zimefanyika sasa hivi, kuongezwa wajumbe, baadhi ya masuala kwenye katiba yabadilishwa. Tutarajia kutakuwa na kazi ngumu sana kuelekea mpaka uchaguzi.
Uchaguzi mkuu.
Kutakuwa na kazi, kutakuwa sura mpya.
Nyingi.
Huyu ni Mpina ambaye gazeti limeandika moto unawaka jimboni kwake. Unajua yeye mwenyewe pia ni moto
Unajua kwa namna alivyojitanabaisha katika namna yake ya kuongoza na kuibuka kwenye masuala fulani fulani ya kitaifa.
eh? Ni moto.
Kwa hiyo yanampa umaarufu, lakini vile vile yanampa utofauti wa kipekee kuliko wengine, na kutegemea kwamba anatoka ndani ya chama. Na kinachotokea sasa hivi Mtei ni kwamba yani kuna CCM vile vile, of course naona ndo uzuri wa siasa kwamba kuna CCM napo kuna wahafidhina. Naposema wahafidhina ni watu ambao wanatamani kuendelea kulinda ile misingi, yani hawataki reform. Sawa eh? Yani wanatamani kuendelea kulinda ile misingi, itikadi, falsafa, sawa eh? Hata desturi ambazo zimetengenezwa kwa muda mrefu. Sawa eh? Ndio maana ndani ya Chama cha Mapinduzi tulikuwa tunasikia kwa mfano watu walikuwa hawataki hayo mageuzi ambayo kimsingi yameletwa. Umeona eh? Lakini ndani ya chama vile vile kuna watu vile vile ambao wanataka mageuzi kwa sababu ya wakati na mahali, mwelekeo wa siasa na wapi wapinzani wao. Kwa sasa kuna wanasiasa, wabunge nao utaona kabisa kwamba wanajitokeza kuna hiyo mirengo kwamba okay, huyu mmoja anakuwa kama ni muhafidhina, mmoja kama anakuwa kama ni mlengo wa kushoto, mlengo wa kulia. Ndio maana unajiuliza kwamba huyu mtu anatoka chama hichi hichi, hivi inaikuwaje anaibua kwa mfano masuala mazito kama haya. Umeelewa? Kwa ndani ya chama au ndani ya siasa kuna watu ambao wana hiyo mitazamo tofauti ambayo inaita utamu vile vile wa siasa Tanzania.
Kwa siasa zenyewe. Haya bwana, kwenye eneo lingine kwenye Nipashe naona Kafulila atoa ufafanuzi wa kitaalamu uhimilivu wa deni la taifa.
Nimeona bwana.
Tutasoma kwenye ukurasa wa 7.
Unajua maana ufafanuzi wa kitaalamu?
Kitaalamu uhimilivu.
Unajua of course ya
Umeona juzi hata Wasira pia kwenye si ni Wasira kwenye mikutano yao hii akawa anasema pia ile deni of course ni ile toka Nyerere huko. Taifa si ni kuongezea tu kidogo kidogo. Lakini limeanza ni deni ambalo lipo tu toka enzi za Nyerere.
Sasa maana yake ni kwamba sasa hivi tuko trilioni 97. Basi ndio tukagonga 100 nao tunakuelekea.
Kwa namna jinsi ilivyo.
Kwa sababu
Inaweza kutokea mtu.
mwaka 2023 22 23 ulikuwa 84. Umeongezeka kwa trilioni 10 plus
Hiyo deni.
ndani ya mwaka.
Unajua kuwa na deni kubwa sio swali. Swali ni hizo pesa zinazoingia zinaonekana zinakwenda.
Unajua kuna, nadhani mimi baada ya kufuatilia haya masuala kwa ukaribu nimegundua tuna hasara kubwa sisi wananchi ambao sio wachumi. Of course sio hasara kubwa niite, tumepitwa na mambo ama sisi sijui tujiiteje, yani tuko nyuma sana kwa sababu au tunahitaji basi kuelimishwa kila siku. Unajua nilifuatilia Michael Jackson ni tajiri mkubwa lakini anadaiwa. Nilifuatilia interview ya Mo ana madeni. Sawa? Kufuatilia mataifa makubwa kama Marekani yana madeni.
Kuna madeni, hata China na madeni.
China ana madeni. Sasa nadhani
Kwa hakuna tajiri ambaye ana hela yake mfukoni. Yote inakuwa ni madeni.
hii dhana tutafutiwe namna tuelimishwe zaidi ili tusishtuke, kwa sababu kuna kipindi hapa Tanzania watu walipigiana mpaka mahesabu, bwana mtoto wako shilingi 10,000 10,000, familia yako yote, ili tukalipe deni la taifa.
Amekopa. Kitu ambacho hauwezi mkafanya hivyo, yani haipo kwa mrengo.
Sasa sidhani kama iko kwa mrengo huo.
Ipo kwa mlengo huo.
Nadhani inavyowasilishwa, hebu itafutiwe namna. Je, hizi trilioni 10 ni kweli?
Na kwenye bajeti siku hizi, kwenye kwa mfano kwenye ripoti ya CAG wanatamka kama deni la serikali. Sababu serikali si ndio inakopa?
Serikali ndio inakopa.
Inakopa.
Serikali ndio inatumia.
Inatumia.
Unaona?
Na serikali
Sasa deni la taifa wanaanza kuwatuvusha hadi sisi ambao tuko majumbani.
na
Tuonekane tunadaiwa.
sasa serikali si imechaguliwa na watu kwa ajili ya kuletea watu maendeleo, si ndio?
Deni la serikali.
Kwa hiyo sasa hii serikali ambayo sasa inakopa kwa mfano. Yaani inakopa ili iwe nini? Inakopa ili kuweza kutekeleza hiyo miradi ya kimaendeleo.
Maendeleo. Maendeleo.
Na kwa mfano hoja ambayo ilikuwa inatoa Samu hapa ni kwamba kwa mazingira yetu sisi na namna ambavyo tulivyojiposition kama nchi ni kwamba katika mazingira fulani lazima tuweze kuwa na fedha. Unajua utekelezaji wa miradi ya kimaendeleo huo unahitaji rasilimali fedha. Huo ni ukweli. Si ndio? Sasa kama mnajenga SGR, mnajenga si miradi ya kimkakati, mnajenga si reli, kuna hayo masuala ya bwawa la umeme.
Ndio.
Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hizo zote ni miradi mikubwa ambayo kimsingi inahitaji nini? Fedha.
Fedha.
Sasa kama ulivyosema Mtei kwamba hoja sio kukopa, hoja unakopa ili iweze kuwa nini? Umeona? Kama unakopa ili kuweza kufikia miradi mikubwa ya kimaendeleo na hiyo miradi ya kimkakati, nafikiri tunaendelea lazima tuendelee kukopa kimkakati ili tuweze kufikisha miradi ya kimaendeleo. Na kimsingi ni kwamba kama ulivyosema mataifa yote yanakopa, kutazama.
Yeah.
Yani kukopa ni sehemu ya uchumi wa kisasa. Kwa sababu uwezi kwa mfano kujifungia mwenyewe. Nilikuwa kwa mfano tulikuwa tunaangalia kwa mfano deni la serikali la Marekani nalo limepanda ukitazama kipindi cha Biden. Sawa? Ukiangalia kwa mfano sasa hivi China. China sasa hivi kwa miradi yake ambayo ipo duniani anahitaji kuwa na fedha nyingi sasa kuweza kuitekeleza. Sasa vipi kwa nyinyi nchi ambao mnaendelea ambao mna miradi ya reli, Bwawa Mwalimu Nyerere, si miradi ya miundombinu, miradi ya kimkakati. Na ni kwamba unajua kuna kitu kimoja cha lazima tuelewe ni kwamba kwa mfano tunapozungumzia miradi ya kimkakati, si ndio? Ni miradi ambayo inajengwa kwa lengo la kugusa miaka 200 mpaka 300. Yaani sio miradi ya vizazi vya leo. Sawa? Vizazi vinavyokuja. Kwa mfano tunapojenga kwa mfano reli, tunapojenga kwa mfano Bwawa la Mwalimu Nyerere, maana ni kwamba tunataka kama nchi tuweze kujitegemea kiuchumi. Tuweze kupunguza na kuwa na mnyororo wa thamani katika biashara, uwekezaji na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Sawa? Sasa hii miradi maana yake ni kwamba sasa inakuwa ina sifa kuu tatu. Cha kwanza usalama wa taifa, national security, masuala mazima ya kiuchumi na ustawi wa watu. Sasa kama huna fedha za kutekeleza Mtei, unahitaji uweze utafuta mahali ambapo fedha zinapatikana. Si ndio? Kwa sababu serikali ina fedha, serikali vyanzo vyake vya mapato ni kuna hizo kodi za wananchi, sawa? Serikali vyanzo vyake vya mapato, mikopo kutoka nje, wabia wa maendeleo, tunaita wadau wa maendeleo,
Mikopo pia. Misaada.
Wadau.
stakeholders, sawa? Sasa kama mnataka kutekeleza miradi, na hiyo inaenda hata kwa maisha ya kawaida. Kwa mfano wewe Mtei, kwa mfano unataka kujenga nyumba au biashara, Si unajipima pale ndani kwamba una hizo rasilimali fedha, unaangalia vyanzo vingine.
Ukiona zitoshi unaangalia pembeni. Nani mdau wa maendeleo yangu?
Umeona? Kwa sasa miradi ya kimkakati kama taifa lazima tuweze kuitekeleza.
Ashirikiane na mimi.
Sasa ndo nakwambia hivi mchungu, unajua kuna jambo moja wananchi wao huwa wanalichukua. Dr. Mwigulu akitusomea bajeti ijayo mwezi wa 6, utaona kuna fedha za kulipa deni. Wananchi utasikia, unaona wanatubebesha sisi. Inatiwa kwenye soda. Sawa, inatiwa kwenye sigara pale, inatiwa kwenye bia.
Kuna bia.
Watu wanapotea nayo kwamba tunatarajia kulipa deni. Sasa mwananchi anavyoona kwamba ninabebeshwa hiki kitu, hapo ndipo ambapo tunahitaji haya mahesabu mwananchi apewe, ambaye sikiliza tukwambie, tulichukua trilioni 1 kwa ajili ya barabara kutoka Msalato mpaka sehemu fulani, ndio hii hapa tumeijenga, tulichukua kiasi.
Na tumeijenga.
Sasa kwa Afrika huku inakuwa ni ngumu sana. Kuna kipindi kimoja tulikuwa tuna flow nzuri sana ya fedha za tozo za simu. Ikija barabara unaambia bwana, mnakumbuka tozo ni hii.
Naambiwa hii ni ile tozo yenu.
Kwa hiyo sometimes hata watu wanatamani kusema basi kama nilivyo ongezeni. Unajua, yani mtu akiona jambo linafanyika
Wanaona inakoenda.
Kuna hoja ambayo inaibuka kwa mfano ya tujenge kwa vyanzo vyetu vya ndani.
anaanza kwambia
Kuna hiyo hoja. Sasa kama ushakusikia kwamba okay, kwa nini miradi kwa mfano tusijenge kwenye vyanzo vyetu vya ndani? Of course hata mimi hiyo nakubaliana nayo.
Ila tutakuwa taratibu sana.
Kwa mfano miradi kama ya vyoo, si ndio? Bwana Sam, hatuwezi kumsubiri mwekezaji, si ndio?
Ndio.
Yaani kwa mfano pale kuna mtaa kuna wanaume wengi, kuna wananchi. Yaani tumsubiri kwa mfano Marekani au Mjapani ni uongo. Kwa hiyo hoja ya wananchi kwamba au baadhi ya wanasiasa kwamba baadhi ya miradi tujenge wenyewe ina hoja za kimsingi.
Ile tunataka kutia stendi kubwa ya SGR labda hivi ya kisasa, maana lazima
Lakini kama kuna mradi ambao kama SGR ambao unahusisha zaidi ya trilioni 10, si ndio?
labda tuangalie wadau.
Haiwezekani. Sasa ni kwamba
Tunataka kutia flyover sehemu.
kwa mfano vile vile, kwa mfano hii dhana ambayo serikali sasa hivi imeamua ya kujenga miradi ya kimkakati na kukaribisha wawekezaji, si ndio? Kwa mfano mwekezaji hawezi kujenga kwa mfano hizi njia za mwendo kasi, gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo inamhitaji serikali ajenge kwanza, afu baadaye unawakaribisha nini wawekezaji.
Jenge wawekezaji.
leteni mabasi.
Kwa sasa serikali kazi yako tunasema ni kutengeneza miundombinu na sheria rafiki, ili baadaye sasa uje kumkaribisha ni mwekezaji.
Miundombinu.
Na unapomleta mwekezaji maana ni kwamba unakuja kumrahisishia mwananchi. Kwa sababu unajua huu mfumo, kwa mfano mfumo wa wanaita wa mfumo wa uwekezaji unaitwa ni, wanasema ni tripartite. Yaani unakuwa unahusisha watu watatu: serikali ambaye ni mdau mkubwa, mwekezaji na mwananchi. Lakini mlengo mkubwa ni nani? Mwananchi ambaye ndio ataanza kuguswa na zile huduma na bidhaa. Kwa mfano kama umepita kwa mfano pale feri kwa mfano sasa hivi kuna pantoni ya serikali na pantoni ya mtu binafsi. Sasa hebu angalia ile efficient. Umeona kwamba mtu akija napita wapi anaamua.
Anaamua
Na lengo la uwekezaji ambapo baada ya serikali kuweka miundombinu maana ni kwamba ni kurahisisha huduma na zile ubora za sehemu husika.
huduma zitolewe kwa urahisi zaidi.
Kwa urahisi zaidi.
Haya bana, kwenye taarifa nyingine nimeona mtifuano Gambo Makonda Arusha katika sura mpya, ipo ukurasa wa 8 wa Nipashe. Lakini pia kwenye Uhuru wenyewe wameandika Wasira akemea makundi CCM, asema chama kikishindwa sehemu sababu ni sababu kubwa ni makundi, akisisitiza umakini kupata wagombea. Lakini pia awarushie kijembe Chadema kwamba wamechuja, hawana mvuto, hawachaguliki. Kurasa wa pili wa gazeti la Uhuru pia unaweza kuisoma. Wachumi waeleza mbinu kuzuia upotevu wa maji, lakini dereva aliyedaiwa kusababisha kifo cha Afande Chiko adakwa. Makala anasema CCM haipo tayari kwenda kinyume na katiba, lakini Majaliwa aridhishwa na maandalizi ya Mwenge. Matukio pia udhalilishaji yapungua visiwani Zanzibar. Pamoja na taarifa ya wanakwaya 6 wale imechomoza pia kwenye gazeti la Uhuru.
Iko pale. Bwana, pale Mwananchi bado ukurasa wa 3. Da, jamani, kuna maeneo ya mwili yanapata tabu duniani hapa. Yaani huu mwili wako una maeneo yanayosulubika sana.
Kama
Mwenyewe ukifanya utafiti bwana, wanaotumia dawa za kulevya kukata hedhi waonywa.
Nimeiona kwenye mitandao pia jana kwamba
no.
Hebu imagine.
wapo wadada ambao wanatumia Pombe kali, dawa za kulevya, sigara kali, bangi na nini.
Bangi.
Ili
Lengo lao wakate hedhi.
Wanakata hedhi. Hivyo wanaweka
Kitaalamu sijajua wataalamu wanatuambia inafikaje kwenye eneo hilo. Yaani inasaidiaje yaani wanaharibu
kwa wanaharibu mzunguko wa kawaida.
na maanake ni kwamba sio kwamba wanakunywa.
tu mzunguko wa damu. Hawanywi.
Si ndio nakwambia kuna maeneo ya mwili yanapata tabu sana.
Yaani mimi nikajua wanakunywa labda ili akilewa.
Sasa kama ni kunywa, nikwambie kama ni kunywa, walevi huko wanaokunywa tungeshasikia hizi stories zamani. Lakini wanatumia cocaine, wanatumia bangi kwa ajili ya kukata.
Kinyume na kunywa, yani hawanywi.
Hawanywi itakuwa
Usituelezee, lakini kama hawanywi basi. Nikajua wanakunywa, ndio maana niliona ile taarifa nikasema mbona
au wanakunywa. Ngoja.
kama sasa taarifa imekuwa
Ngoja. Anasema baadhi ya wanawake hasa wanaofanya biashara za kuuza miili hutumia hizo dawa kukata hedhi, jambo ambalo ni hatari kwani inakwenda kusababisha changamoto katika mfumo wao wa uzazi. Huyu anayezungumza ni Upendo Chenya ambaye ni mfamasia mkuu kutoka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCEA.
Itakuwa hawanywi.
Okay. Mbona ngoja nataka nijue jinsi wanavyotumia. Ngoja kwanza mtaalamu. Anasema ngoja. Chenya alisema matumizi ya dawa za kulevya, akitolea mfano bangi, cocaine na heroin, huwa na athari katika mfumo wa uzazi.
Itakuwa ni kutumia.
Wanatumia.
Tumia sasa kutumia sasa. Au kwa wanatumia kwa kiasi kikubwa. Kwa kama ni pombe manake ingekuwa sasa athari yake ni kwa kila mtu.
Jamani. Kwa hiyo
Kama wanatumia specific manake kuna jinsi wanavyoitumia. Tauliza wataalamu watuambie kwenye eneo hilo.
wanatumia make kuna
Tutapata hata kalenzi fulani hivi wiki hii watusaidie kwamba matumizi yao yanaweza yakasaidia yakapunguzaje na kukataje hedhi kwa mujibu wa wataalamu.
Sasa Mwananchi wanaendelea kwamba sababu ya joto la mwaka 2024 kuweka rekodi. Sasa kama mwaka 24 lilikuwa kali, ila 25 au wamejumlisha na hili ni?
Itakuwa ni ile hii si msimu 24 25.
Ili joto limemove, of course limekuwa kali.
Nimesogea, tumeungana nalo ile yani toka mwaka jana mpaka leo.
Hivi unajua tumepigwa na joto mpaka tumuulize hiki ni nini? Una hizo taarifa?
Kuna kipindi tulikuwa tunaambiwa tunywe maji.
Yaani unapigwa joto. Yaani kuna wakati tukio fulani la kutokea mpaka unauliza hiki ni nini.
Kwa lazima.
Nakumbuka tulikuwa tunaelekea Mwanza. Hivi unajua kwenye gari tuliulizana, samahani jamani. Hivi tunaelekea wapi?
Tunaelekea wapi?
Maana hatufiki.
Joto kali.
Yaani eneo likiwa kubwa, yani Mwanza namaanisha ni mbali.
Mbali.
Sisi tunaenda tunaambia bwana tuko Tabora. Hiyo ngoma sana.
Mbona hatusogei?
Mbona hatufiki? Mbona jamani hivi samahani yetu tuambieni. Hivi tunakuelekea ni Mwanza kweli?
Ni wapi?
Sasa na safari ya kwenda kwa baba.
Bwana sawa, tunawashukuru sana kwa kufuatilia Wino Mzito na endelea kutuandikia maoni kupitia 0683802966. Wanasema nitaja kwa haraka haraka 0683 80 29 66, lakini pia tuandikia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube.
Ndio.
Tupo live. Nimekuona Mwalimu Kennedy Mpemba, mkazi wa Kagongwa, Kahama, Tanzania, anasema nawatakia Idi Mubarak Waislamu wote duniani, ila naomba na mimi niwakaribishe maana sijapata mwaliko.
Mina alfaidhina. Weka namba. Asa tukaribisha afu ndo tukaribisha.
Hajapata, ameamua kutukaribisha sisi.
Weka namba yako.
Yeye hajapata afu ameamua kutukaribisha.
Weka namba yako, weka namba yako.
Kahama hapo. Kahama unafika saizi kweli? Ukiamua kusogea Magufuli pale.
Hapana. Kama utoboi.
Au toboi.
Midai.
Kama
Yale yale tunakuelekea ni
Hata gari binafsi.
au ndo lile, au umesikia unakaribisha bwana karibu wa mchungu karibu karibu pilau, lakini lipo Tabora.
Nipo Tabora.
Ukiamua kutia mafuta ya 200,000 kwenye kausafiri haufiki Kahama cha kwenda kupata ubwabwa.
Hata uvuke tochi. Unatema mafuta lakini kufuata baba.
Unajua kuna raha ya kula wali wa kualikwa ujue. Unaweza ukaugharamia hata kwa 300,000 mafuta, lakini mradi ukaupate yani.
Hakuna raha. Jamani, moja kati ya jambo jema ni kwamba mvua inapiga Dar es Salaam japo kwa mafungu.
Kwa maeneo.
Yaani mvua ya Dar ni ya mgao.
Ndio maana kusema saa hizi mvua inanyesha dawa, inabidi uambie mvua inanyesha hapo ulipo, kama inanyesha ni hapo ulipo.
Hapo lipo.
Si kuongea mtu ambaye yupo kwenye jua kali.
Of course tumekuta mvua Makongo kuja Mwenge.